الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، kabla hatujaanza darasa, tulikuwa na watu siku kama ya leo ya Jumapili hatuwakosi hapa, na tukizungumza lugha fasaha bado hawajakosekana kithawabu, ingawa wamekosekana kimwili, kwamba roho zao haziko tena, yani mili yao haiko tena duniani. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemjalia ile roho yake huwa na alaka na yale mambo alokuwa nayo duniani hata baada ya kuondoka. Ikiwa wewe ulikuwa na alaka na mafungamano na mambo mema, hata ukaondoka, ile roho yako bado yafungamana na ile sehemu njema. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika wale watu saba watakaokuwekwa kwenye kivuli aliowataja kwa pamoja, akatwambia warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Hakusema mtu uweko sana msikitini, moyo wake sana huwa ndani ya msikiti. Hata akipata dharura huwa yuko huko aliyoko, lakini leo nalikosa darasa la Shibu, leo sijui kwa zungumzia nini na hakuna hata internet, sio leo nalikosa, atapata la kesho. Huyu bado hajafungamana. Kama pale wewe ukosapo ile dili, kila ukiona jambo linalofanana na lile, ingekuwa ile dili mmepata mimi saizi, ingekuwa saizi kila saa waitaja, kila saa waitaja, kila saa waikumbuka. Na moyo wako ukifungamana na jambo kiuhakika saa zote, na kila jambo la kukumbusha lile jambo. Kwa hiyo tulikuwa nao kama ndugu yetu Kibabu maarufu sana, ni kijana mdogo wangu, lakini ilikuwa angalau Jumamosi na Jumapili hakosekani hapa kwenye darasa, na wengi, wengi wazee tulikuwa nao. Mwenyezi Mungu atawarahamu, Mwenyezi Mungu awajalie haya mema bado yawe yaendelea kuyapata. Na hii ndio ubora wa kuhudhuria vikao kama hivyo. Wallahi hakuna kikao utakachokukifurahia kuwa wewe watajwa ila vikao vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wakumbukwao kwenye majukwaa ya siasa wajuta, basi ni jamani, msinitaje tena. Nyi hamjui huku mimi dharubu nilionazo kwa hizo nilohudhuria, na bado tu nyinyi mwataka yanifikie. Basi hebu mimi mwenyewe siko na jina msinitaje. Lakini kuna watu leo wakitajwa sehemu kama hizi, ima walikihudhuria, ima walikishajiisha, ima walikipongeza. Sababu dini, angalia, imekuja, waweza wewe jambo hukuweko kamwe, lakini man jahaza ghazian faqad ghaza. Mtume swalla sallam asema ukimtoa mwenzako kwenda kwenye tablighi, na wewe kama umetoka, bwana mimi nitaka kwenda tablighi, sasa mfuko bwana hali ngumu, wewe nenda mfuko juu yangu mimi, na wewe andikiwa thawabu kama umetoka. Mimi nitaka kwenda jihad fi sabilillah, mimi nitakusponsor. Mimi bwana Ramadhani kama hii napenda, nataka niwe nishughulike na madarasa tu, nenda, mmekuruhusu usije kazini, mimi nafasi yako nitaisimamia mimi, na wewe pia wapata fungu lako la darasani. Subhanallah, angalia khairi, milango ya khairi mengi sana. Sasa kuna watu miskini wao walikuwa hawahudhuri, lakini angalau watoto wao, haya nendeni msikitini, haya nendeni darasani, haya nendeni kwenye juzu, haya nendeni kwenye tarawehe. Lakini kuna wengine, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum, nasalullaha salamata wal afia. Mungu hataki uhudhurie kwenye zikao zake. Kweli wewe, walillahi almathalul ala.
Hutaweza kuhudhuria mkutano wa private wa rais bila mwenyewe kukualika? Ha? Ni mkutano wake wa private, utaweza kuhudhuria mpaka ualishe? Je, mkutano wa Mungu basi watu ihudhuria tu hivi hivi mpaka Mungu akualike? Sasa ndio Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Tauba, walakin kariha Allahum bi'athahum, Mungu alikuwa hataki, fathabbatahum, akawavunda miguu kwa lugha ya sasa. Nitaka kwenda bwana, kijamaa akanivunda miguu, manake hakunipa nafasi ya kufanya nini, ya kwenda au ya kuhudhuria au ya kuattend. Fathabbatahum waqila lahum qudu, haya ketini na nyinyi, hakuna kuja. Watafuta nas, kwa nini sende? Kuna kitu gani cha msingi ambacho kwamba haswa chafaa mimi sihudhurie? Hukioni. Hatari. Ukijiona wewe kila ukitaka kwenda katika jambo la kheri huwezi na huna sababu ya msingi, jiogope, jiogope, kwa sababu ile kheri haikuwa kheri ila kuwa imefungamana na Mungu, ni maana Mungu hajakutakia kheri. Na ukijiona katika shari ulikuwa hutaki, lakini washangao umfikafikaje? Hatari. Maana kuna watu mpaka akifika, tena mimi nilikuwa sitaki hata kuja, umekujaje? Hata sijijui bwana, ninafika fika vipi? Hey, hatari hiyo. Na akiangalia tena, mimi nilikuwa na kazi muhimu, nilikuwa na shughuli muhimu, nilikuwa na mwaliko muhimu, yote ameya cancel bila ya kujua, amejikuta katikati kwenye shari. La haula wala quwata illa billah. Hatari, hatari sana. Kwa hiyo tulikuwa nao kadhalika. Leo na mimi pia nimemkosa mmoja katika wazazi wangu ambaye ni mamangu wa kambo. Aliolewa na babangu, akazaa, akanizalia, nao ndugu zangu, twashea baba, lakini kwa lugha nyingine mama tofauti. Ni mamangu, ni mke wa babangu, amefariki leo hivi. Hata lao ingekuwa si hii darasa, ingekuwa na mimi wa kusafiri, maana yeye amefariki sehemu za Faza. Babangu Faza alioa mara mbili, na wote wa Faza wawili wote wamefariki. Mwenyezi Mungu atawarahamu. Amefariki leo, inshallah Mwenyezi Mungu atamrahamu yeye na maiti zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya kujiuliza kila mmoja nafsi yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa na sahaba, ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yuhibbu? Sahaba amuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, kuna alama yoyote ya kuweza kujua Mungu anipenda? Leo tukakuuliza swala, vipi wewe? Mungu akupenda wewe? Eh, anipenda. Una alama gani kujua Mungu akupenda? Maana yake mimi naweza kukuuliza, Hassan, mke wako akupenda? Mwambie simwambii chochote kunipikia ila hunipikia. Pengine kuondosha ndiani. Si ndio? Lakini unayo alama ambayo kwamba ya kuonesha kuwa yeye afanya nini? Akupenda. Unayo alama kuonesha fulani, naam, mtoto wako, watoto wako akupenda sana tena leo nisikiliza kwa pengine kuogopa. Na wengi wengi waogopewa na watoto wao, hawaheshimiwi na watoto wao. Sijui mtakuwa mmenifahamu hapa. Wengi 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 watoto wetu watuogopa, hawatuheshimu. Kuna tofauti baina ya kuheshimu na kuogopa. Kama pale kuvumilia na kujivunia. Kama wengi huvumilia tu hawajivunii, na wengi wazazi watoto wao huwaogopa, hawawaheshimu. Nitakupa mfano mfupi.
Wakati wewe unapomkataza mtoto wako jambo, ulizia ikiwa wewe huko yule mtoto yualifanya. We huko sasa hutaki ende bichi, hutaki ende Leta Houses, sijui hutaki ende wapi. Sasa kila akiambiwa, baba hataki bwana, baba do noma kweli. Haya, baba hako, jamaa amemwilia. Sasa wewe vipi, mzee hako ashasafiri, hatuwezetuni. Huyo hukuogopa, hakuheshimu. Lakini wakati akiambiwa sasa baba hako, hata kama hako, babangu hataki na mimi siwezi, huyo hukuheshimu, hakuogopi. Ukiona mtoto wako waletewa salamu kutoka mahala, jua mtoto yakuogopa, hakuheshimu. Mke wako amekuja fulani, si skuli hatujui zitafunguliwa lini. Waonaje mtoto si miskini atamani kwenda kutembea mahala fulani, kwa nini apite kwa mama asije kwako? Kwani alaka yako wewe, yeye wewe akuita nani? Baba. Na yule amuita nani? Kuna percentage za tofautiana. Wewe ni baba na yule ni mama. Kwa nini apitie kwa mama asije kwako? Mamake ni rafiki yake sana. Kwa nini wewe sio rafiki yake sana? Kwa nini mwanamke? Ujue huyo wewe wafanya nini? Yuwakuogopa lakini hakuheshimu. Sasa kuna alama za kuonesha kwamba huyu mtoto wangu anipenda, huyu rafiki yangu anipenda, huyu mfanyikazi wangu anipenda, huyu sijui mwalimu wangu anipenda. Ziko alama, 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 alama za kuonesha. Na ziko alama utasema, ule mimi ndo hana mtu asompenda kama mimi. Ukiulizwa kwa nini, ukitaja jina langu ugeuza uso. Na pengine umekuja ni sudfa tu umetaja na shingo muuma akageuza, umeona? Alhasili tumezoea kuishi kwa alama. Ndio sio? Kila kitu alama. Bwana, mbunge wetu bwana fanya kazi. Kivipi fanya? Angalia kadhaa, angalia kadhaa. Mbunge wetu bwana hafanyi kazi. Angalia barabara, angalia mataa, angalia ujambazi, angalia. Sasa zile alama ndo zatufanya sisi tuseme huyu wafanya kazi, zile alama zatufanya sisi tuseme huyu hafanyi. Sijawahi kumuona kuzungumza lolote bungeni. Juzi niliwahi kuzungumza nikasema katika kitu tulokosea sisi kwa wanasiasa ni kuwaruhusu kuzungumza nje ya bunge. Hichi tumekosea totally, kwa sababu asli ya sisi kuwachagua ni kwenda kuzungumza wapi? Lakini tulipowakubalia msizungumze kule, tuliwapa huku majukwaa wazungumze. La ingekuwa kila mbunge akija hatutaki maneno. Kama ona maneno nenda kazungumze wapi? Si ndio mahala pake? Lakini kule hawazungumzi, wataka tuje sisi tuwape majukwaa tu, toboa, katoboe kule, si hapa. Hapa hata ukatoboa hayana maana, lakini ukitoboa kuna wabunge kuanzia liundwe mpaka leo hajaliwa kusimama. Wengine hata kuchangilia nkulala tu yeye. Na akija hapa tutamruhusu. Leo tunaye tataka tabaruka. Tabaruku naenda huko kasome juzu nzima asitabaruku. Sasa ona wale waliokuwa active kila siku, kila bunge wamwona amesimama, nataka kadhaa, nataka kadhaa, tutasema hawa wako active kwa nini? Alama twaiona. Na wale maziwa lala huonekana kwamba maziwa lala hawana lolote, hajaliwa kuzungumza lolote, hajaliwa kusema lolote. Hata pengine miskini yuwasema tu bungeni hakufanyi lolote, lakini sisi tutaambiwa ni ile li alla yakuna ala li alla yakuna ala Allahi li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Mungu ametuletea mitume kusudi usiseme mimi sikujua. Sasa huyu mitume ametoa kufanya nini kazi yako? Na yeye si tumempeleka bunge akaseme limefanywa halikufanywa, lakini alifanya nini? Alisema. Akasema fulani ametutetea. Si uteseka barabarani siku zote, lakini kila siku tuwaona wabunge, jamanini watu wa Lamu wateswa kila siku barabarani, jamanini watu wa Lamu wateswa kila siku barabarani. Ndio barabara pekee yake ndani ya Kenya kupita mpaka kwa masaa, hata mipaka wapita 24 ila Lamu. Mipaka yoyote ukaenda Tanzania saa yoyote wewe utapita, ukaenda mpaka Uganda saa yoyote utaingia, lakini ukifika Gamba huwezi kuondoka mpaka saa 2. Uko Gamba huwezi kuondoka mpaka saa 2. Ndio mpaka pekee ndani ya Kenya wa kutoka Gamba kwenda Lamu, na hauna migresheni. Sasa ukisema Huoni mtu kwenda kuzungumza kila siku kila siku, haya zungumza, haya zungumza. Lakini ningekuwa nazungumza kila siku tungesema na viongozi watutetea, tungepata alama. Sasa tulitakalo sisi, huyu sahaba amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, he, huyu Mungu hakimpenda mja, huyu mja ana alama? Mashallah, apendwa na Mungu, muone kofia na kanzu saa zote. Ndio alama yake. Mashallah, hakosi tasbihi mikono miwili tena huku na huku. Je, iko alama yoyote? Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepewa jawami'ul kalim, na ni mtu alikuwa, kwa lugha ya sasa twaweza kusema yani mwahitaji, yani mtu ambaye kwamba shatir, hodari, clever. Yani unajua saa ingine mtu akija akikuuliza kitu usiwe haraka kumjibu, mwanzo muulize yeye. Saa ingine katika uslubi wa kukujibu ni kukuuliza, kwani wewe waona ni vipi? Ili upate kujua yeye hili jambo yuwalifahamu kwa kiwango gani. Sio ni kadhaa kadhaa. Mwanzo kwani wewe waona vipi? Mimi naona kadhaa kadhaa. Pengine aweza kuelezea ndia panufu zaidi hata kushinda wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule sahaba, hebu jielezee wewe, kaifa tajidu nafsaka, wewe waishi kivipi vipi? Yani wewe ni mtu wa aina gani gani wewe? Tuko wewe mwenyewe hebu jielezee, wewe ni mtu aina gani aina gani, maisha yako yaenda vipi, waishi ki aina gani gani? Yule bwana aanze kujielezea, aseme mimi maisha yangu ni haya, inni uhibbu alkhaira, mimi napenda mambo ya kheri, napenda. Na hapa kuna nukta muhimu, kuna kufanya na kupenda. Si kila mtu alifanyalo yuali. Sote hapa wingi wetu tuna vitambulisho, twapenda kutembea na vitambulisho? Nyinyi wauliza, ule mmoja yuze ameuliza, bosi, siku hizi umekuwa vaa barakoa, mbona vaa barakoa? Akasema navaa, naogopa kushikwa na polisi, siogopi kushikwa na corona. Sasa kuna kitu haimaanishi kile ukifanyacho wakipenda, lakini kawaida ukikipenda kitu utafanya nini? Utakifanya. Ukikipenda utakifanya, lakini haimaanishi kwamba kufanya ndio alama ya kufanya nini. Na mimi nimewambia kila mmoja hapa una kitambulisho. Je, twapenda kutembea nazo? Na ndio nafikiri ni nchi pekee ya maanake mimi Uganda nimekwenda sikuona mtu kuulizwa kitambulisho. Tanzania nimekwenda sikujaliwa hata siku moja kuulizwa kitambulisho. Hapa Kenya hata safari moja nimezungumza mimi masala haya. Kaambia watu ulizwa vitambulisho kwenye nchi ni kwamba wale watu nufaika na ile nchi. Unajua wewe leo ukiwa na kitambulisho cha Dubai, cha Abu Dhabi au cha Qatar, umeukacha wewe. Mai bure, taa bure, skuli bure, matibabu bure. Sasa ukiwa na kitambulisho cha Kenya ufaidika nini na Kenya? Pumzi bure tu. Kiko cha zaidi? Kiko cha zaidi ni pumzi bure tu bas, hakuna cha zaidi. Sasa ilikuwa Kenya iwazengee watu hata hawana, shikeni kinguvu. Mimi sitaki Ukenya tukua, manake ukiwa Mkenya wainufaisha serikali kuliko wewe kunufaika na. Sasa ilikuwa mambo ya kuambia wapi kitambulisho wako, wapi kitambulisho, iwe hakuna, haswa nchi hii yetu. Lakini basi ni hayo waendeshao kila mmoja, yalla haya tutafika. Sasa huyu bwana amwambia Mtume swalla sallam, Mtume baada ya kumuuliza hajieleze wewe, tutajua wewe wapendwa na Mungu au hupendwi. Asema mimi kitu cha kwanza napenda kheri, kitu cha kwanza mimi napenda kheri. Bas asema wa akrahu an yafutani alkhair, sipendi tu na nikikosa kheri sina raha. Tuko hapa, ninapoikosa kheri sina raha. Suala tujiulize mimi na wewe, ni mambo mangapi ya kheri tuliwahi kualikwa tusihudhurie? Tulikuwa na hali gani? Hata alikuwa kwingine, hata fanya kwingine, hata kwenda siku nyingine. Sikia huyu asema wa akrahu an yafutani alkhaira, mi nachukia kukosa jambo la kheri. Hebu uambiwe leo Umetoka darasani, waambia ulikuwa shibu darasani mpaka mwisho. Natoka nafikiri ilikuwa baada dakika 5 hivi. Basi mwisho mwisho bahasha kila mmoja 10,000. Ya salam. Maelezo tu hayatotokea. Kama utaketi mpaka mwisho kwa ajili ya thawabu utapata deli, hiyo ni dhamana nakupa. Lakini hati kwamba kuna siku itatokea hiyo. Asa inshallah hatuyui. Pengine kuna mtu atakuwa amepigwa na yua, maana yake tochi haitoshi. Chati mwangaza wa yua. Sasa wewe utakuwa ukisema sikujua mimi. Umeona? Wasikitika kuwa ulikosa nini? Bahasha. Lakini sasa je, utasikitika kwamba jana mimi sikuwahi kwenda kuswali tarawih? Je, utasikitika kwamba jana mimi sikuwahi kusoma ile juzu yangu? Je, utasikitika kwamba mimi jana sikuwahi kuswali witri? Je, utasikitika kuwa mimi jana sikuswali tahajjudi? Jamani, hizi hadithi tumetewa si story tu za kusoma, si hadithi za ngano, ni hadithi ya kutuonesha vipimo ni namna gani tutaweza kujipima. Hivi ni vipimo, kila mmoja ajipime mwenyewe, utukue majibu we mwenyewe. Si leo kuna vipimo wanawake hujipima mimba wenyewe? Yeah. Tele. Kiangalia bado haijaingia. Sasa na vipimo vya imani tumepewa sisi wenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira. Mwenyezi Mungu atuambia wenyewe katika Qur'ani, kila mmoja ajielewa, na ikiwa hutaki wewe tu utakufungua macho, lakini vipimo viko wazi. Na vipimo katika sharia hakuna hata kimoja kililetwa cha kuwahukumia wenzetu. Ni cha kujihukumia sisi wenyewe. Sisi hodari tukisikia hadithi ya ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba, fulani ndio katika wale. Uliambiwa wewe usiwe katika wale. Twatukua vipimo kuwapimia wenzetu, hatutukui vipimo kujipimia nafsi zetu. Hasikiza la pili baada yake, huyu sahaba aitwa Zaidul Khair, alikiitwa Zaidul Khail, Zaidi mpandaji farasi. Mtume akambadilisha baada ya hadithi akamuita Zaidul Khair. Akamwambia, ya Rasulullah, kipimo changu cha pili mimi nachukia shari, chukia sana shari. Wa akrahu sharra, nachukia. Kuna tofauti kufanya kama nilivyoambia na kuchukia. Kuna watu hawafanyi shari lakini hawaichukii, bal kuna watu watamani, umri hunu tena siwezi, lakini jamani ni bangi ntamu. Ha, utakuta jamani, tumeishi chembecho Waswahili tuko wengi lakini hatujuani. Ni sisi kwa sisi, haya mazungumzo na sisi tumeyakuta wazee wakiyazungumza au vijana akizungumza, kijana ameata kuambia ni ile ni kuwa ni haramu tu, Mungu ameharamisha, lakini kuna na kweli wallahi bangi ntamu tena hiyo ya wallahi, subhanallah. Sasa je, huyu watukia shari? Ameacha lakini ameitukia. Jamani, nifahamuni lugha, angalia hadithi imekuja maneno ya matamu, maneno wazi, tukienda kuyafasiri vingine ni sisi. Hakusema sifanyi shari, kufanya masala mengine. Huyu si kuwa hafanyi tu, hata shari yoyote haipendi, yuaitukia. Unapomwambia mwanamke ni vile umeolewa tu, lakini I'm still loving you. Ha, we mke wa mtu bado wewe umwambia namna hiyo? Sasa wewe watukia shari tena, mwambia Mungu tena. Angalia, na sisi Waswahili tuna na ngoma nyingine tumeizidisha, Mungu atatusamehe. Hajakosea mwanzo, Mungu atatusamehe, kisha haya Mungu tukua hilo, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini bwana watana na nini bwana, ni haramu tu, lakini manake amekosa hata namna ya kuipa ile sifa iwe ameipa kisawasawa, amebakia lakini wallahi.
Atana nayo hilwa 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 hilwa, la haula wala wewe wasifu jambo baya. Jamanini, haya ndio maisha tunaoishi. Sasa huyu aelezea, mimi nachukia shari, mi kitu kikiitwa shari ni sumu kwangu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, hadha alamatullahi fi man yuhibbu walau aradaka lighairihi la hayyaaka lahu. Ukitaka kujua alama za Mungu ampendaye ni kwamba kufanya wewe ukapenda mambo ya kheri, akakufanya wewe ukachukia kukosa mambo ya kheri, ukichelewa darasani ukasikia dhiki, ukichelewa kwenye mambo ya angalia. Jamanini, poleni, lazima tuende na wale wanaopenda siasa, wale wanaopenda mipira. Umekwenda fulani ameshazungumza, tena ameteremsha vipande, tamani ingekuweko. Baba ametoboa kweli kweli huyo, untia machungu na wewe. Umeona? Yule apenda mpira amekwenda kipindi cha kwanza, sijui kipindi cha pili ndo akuzuia amepata mabao mangapi, wambe basi ungeona hizo ngoma namna ilivyokuwa ikipigwa, tamani nione replay. Nini? Ameikosa ile alitakalo. Suala jiulize, ukilikosa likiwa ni la kheri wawa vipi? Ukilikosa likiwa ni la Mungu wawa vipi? Ukichelewa la Mungu. Je, ushawahi kuketi kwenye meza ya chakula namna hii umewekewa futari, mume wangu huna appetite nini? Leo sikuwahi takbiratul ihram. Ha? Mke wako atakwambia una azimu wewe. Ha? Ambao katika fikra yetu hili haliwezekani kuwalafanyika. Lakini sikiza, safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja msikitini baada ya swala, akamkuta mbadui hulia, watu wamemzunguka hulia kulia kisawasawa, kama miskini mgeni ameingia msikitini kuswali, na hapo utokea sana, meka begi lake pale, ameona hawa watu kutoka kwa Mungu, naye akanena haya Mungu, begi ile mmekuatia. Jamaa uswali akirukuu, jamaa akamwambia umemwatia Mungu, ngoja nikuoneshe. Ule kenda nalo na kuna kila kitu ndani. Bila shaka akitoka atafanya nini? Talia, ingawa wengine ni acting, maybe wa kila kitu, kumbe alikuwa hana chochote. Sasa ule bwana kawa hulia hulia kweli kweli. Mtume swalla sallam akitoka msikitini, unani huyo? Akaambia ya Rasulullah, ameibiwa ngamia. Sizi yatu baba, ngamia amekwenda. Kama wewe umeweka Mercedes Benz pale, ukitoka haliko. Si masala tukutuku, Mercedes Benz umeiweka, kitoka haiko. Badala kunena alhamdulillah, ngana toka kuswali, mmeibiwa mali, sikuibiwa amali. Umeona? Yaani kutaka mtu alikuwa akitoka mando, kabla kuangalia gari yangu iko, angalia ile swala nimeswali sawa sawa, akiwa hakuiswali sawa sawa, angushe kilio, amali yangu imeibiwa. Mama utaangalia mali yake. Sasa huyu akitoka ngamia hako, ameanza kulia. Sasa Mtume swalla sallam akauliza, ana nini? Ana nini? Amekosa kitu gani? Ambiwa ngamia amekwenda. Mtume swalla sallam asimwambie pole maskini. Mtume akanena maneno haya, nimefikiria kilio chote hichi amekosa takbiratul ihrami pamoja na nani? Na imamu, kumbe ngamia. Sikia, Mtume swalla sallam alidhania kwamba huyu aweza kulia kwa ajili ya kukosa takbiratul ihrami pamoja na imamu lakini kumbe maskini kilio chote hichi amekosa nini? Ngamia. Au ule mbaduzi limpanda, ambe ya Rasulullah, takbiratul ihrami bora kushinda ngamia wangu. Wewe shekhe, maneno gani utuleteo? Ngamia amekwenda, wewe unataza takbiratul ihrami, takbiratul ihrami, takbira. Atakbiratul ihram khairun min ibli. Je, hiyo takbiratul ihrami ni bora kushinda ngamia wangu? Asikiza Mtume swalla sallam amjibu nini?
Wa min mil'ul ardhi ibila, si ngamia mmoja. Lau ungekuwa una ngamia wa kujaa ndani ya ardhi, lau wewe wamiliki na haiwezekani, lau wewe wamiliki na haiwezekani, ngamia wamejaa ardhini, kisha ukawakosa ngamia wote, lakini ukapata takbiratul ihram, wewe perfect. Na lau ukawapata ngamia wote ukakosa takbiratul ihram, wewe uko wrong. Subhanallah. Angalia kipimo cha Mtume anachokipima ni kipi, na kipimo cha watu wapendao mali vipimo vao wanapima ni kitu gani? Kwa sababu gani? Wewe umekosa ngamia, umekosa dunia, lakini alokosa takbiratul ihram amekosa nini? Akhira. Na kipimo usiangalie mi katika dunia mmekosa nini, yatakiwa uangalie kwenye akhira nimekosa nini. Na ndio hata Saidina Ali bin Abi Talib alipoulizwa, waweza kutupa mfano gani wa haraka tukaweza kufahamu kwa mtu anayependa dunia na anayependa akhira, tukaweza kuelewa haraka tukajua huyu apenda dunia, huyu apenda akhira. Saidina Ali akamwambia, anapokuja mtu akakuomba shilingi 1000, sawa? Mekuja bwana Ahmad, bana mimi 1000, tunene 1000 nyingi ngapi? 100. Pena mimi jiti, sio itani? Maana kuna lugha ukimwambia mtu ona kama umeidharau mpaka uitaje kwa ile lugha nyingine, jiti, sio? Nipe na mimi jiti. Sawa? Ukampa ule jiti hiyo 100, akitoka khalas, akaingia mtu akakupa wewe laki. Mwahitaji hiyo hiyo laki, ha? Laki. Ha? Laki ni laki ni laki. Usipe jina jingine. Suala, upi wewe kwako amekufurahisha? Alokuomba jiti 100 au alokupa laki? Kuwa mkweli Hasani, kuwa mkweli, usinifurahishe mimi wala usifurahishe jamii. Kuwa mkweli, mimi nimekuomba jiti 100, huyu amekuja akakupa laki wa laki. Kulil haqa wa inkana mura. Amenena yeye hata furaha yake, dua atakaye kumwombea utamwombea yule alokupa laki. Sasa suala, alokupa laki amekupa nini? Amekupa nini? Dunia. Alotukua kwako 100, yeye amekupa nini? Kwani mimi nikipewa laki, mimi hupata thawabu kwa kupokea laki? Atakayekupata nani? Ni yule alonipa. Sasa mimi nimekupa wewe laki. Je, katika ile laki kuna na plus thawabu wapata kwa kupewa? Ni swala, hebu nifahameni vizuri. Mtu amekupa wewe laki 1, mimi nilotoa laki nitapata thawabu kwa kuwa mmekupa. Wewe uliopewa laki utapata thawabu gani? Una thawabu? Kwa hiyo umepata nini? Dunia. Lakini wewe ukimpa mtu shilingi 10, wewe umempa mtu shilingi 10, yeye amepata 10, wewe utapata nini? Thawabu. Kwa hiyo ule alotukua 10 amekupa wewe nini? Akhera. Tukua kipimo hicho. Angalia unayempa wamfurahia au anayekupa ndo mfurahia. Ule unayempa siku ya pili ukimwona, ya Rabbi asinione. Amekupa akhira ule. Ule alokupa laki ukimwona, bwana salamu alaykum, salamu bwana, mambo mazuri, inshallah una neno, mambo yako mkono, alhamdulillah, sikusahau bwana kuombea dua saa zote. Kumbe haya hayatakuombea. Unaja umwombee, tayari wewe ushampa yeye nini? Akhira. Tuko. Kwa hiyo angalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia huyo sahaba, hiyo ndiyo alama ya Mungu akimpenda mja. Mungu akimpenda mja humjalia kila mahala pake yeye akapapenda kwenda, kila mahala pake yeye akasikitika akiwa hakwenda. Walau aradaka lighairihi, na lao angekuwa hakutakia mingine, la hayyaaka lahu, kila mahala pa kheri wewe madarasa yamekuwa mingi, wazungumzaji wengi, watoaji hutuba wengi, hata hujui msikize nani, hujui. Mbona waimbaji vingi unani humjui msikize nani? Umejua ni upi wa kumsikiza? Kuwa mkweli jamanini, sisi ikifika kwenye dini husema hata sijui nifuate nani. Yaani lao hapa mtu kamuuliza, Poleni, mimi sitaki kumpointi mtu, na hao mnaonao na wapointi najua. Yani ukamuuliza wewe katika wasomaji wa Qur'ani favorite yako ni upi? Ukimwona ameinama hana. Ukiona ameinama hana. Wewe ni favorite yako na humjui. Ilikuwa atakiwa kuulizwa fulani, favorite yako katika wasomaji nani? Sudais. Kumbe amuiwa. Hata kama pengine nataka kukupa tu lile jawabu, ukimuuliza Sudais ndo huyu? Sijawahi kumuona, msikia tu mimi. Lakini kuna Waislamu ukamuuliza wewe, je, angalau una msomaji yoyote ambao, sijakwambia lazima uwe na favorite ya msomaji, lakini ni alama ya kuangalau wewe saa nyingine wasikiliza wasomaji. Lakini ukamuuliza bwana, katika waimbaji favorite yako, mwingine atakwambia siku hizi sisikilizi sana, lakini zamani, au sio? Siku hizi sisikilizi sana, lakini anaye bado paka ukimsikia mimi kidogo roho kidogo yapanuka. Kwa nini kwenye Qur'ani huna ukimsikiza? Kwenye mawaidha wasema wamekuwa wengi, lakini kwenye waimbaji si wengi. Hivi ndio vipimo. Walau aradaka lighairihi, lao Mungu alikuwa akutakia mengine, la hayya akalahu, angekutengezea tengezea vinjia, angekutengezea tengezea sababu, ukajiona mara siku hizi kidogo nimekuwa mshabiki shabiki, siku hizi kidogo kidogo nimeanza kuwa nimevutikiwa vutikiwa, siku hizi kidogo kidogo nimeanza kuingia ingia ingia kwenye siasa, siku hizi kidogo kidogo nimeingia kwenye nini nini. La ilaha illallah. Jana tuliulizana tukafika, ni kwa nini Waislamu kama sisi ni Waislamu wa uhakika twaweza kuspendi pesa nyingi sana kwa safari tofauti tofauti, pesa nyingi sana kwa mambo tofauti tofauti, pamoja na kujua hii nenda mimi hujakatazwa, nenda kufurahisha roho, kwambia mwenyewe nendao kuburudisha tambara la roho, na pengine ukasimamisha hoja, bwana, hatukukatazwa bwana. Tena Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Qul siru fil ardhi, nendeni tembeeni. Bas mpaka hapo aya imekwisha. Sadaqallahu alazim. Fandhuru, someni. Hukuambiwa nendeni tembeeni, someni. Yatakiwa kwenda kwa kusoma. Sio wewe umekwenda umeanika kwenye ufuo wa pwani siku tatu nne, nakwambia jua la diani tamu. Ndio Mungu amekwambia ndo kwa jua la yuani, jua la diani tu yao yao. Qul siru fandhuru, nenda ukasome. Ndani ya kusoma pumzika, hakuna tatizo, lakini uwe utapata mazingatio katika ile safari ulioweza kwenda. Ngao ukija useme safari hii nimekwenda, nimepata, nimeona, nimesoma, kuna kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, ndio itakiwao. Sasa tuko tayari sisi kuspendi, hujakatazwa uspendi, lakini ni suala, je, ukitoacho wakieka? Bila shaka wakieka, lakini wakieka wapi? Hakuna utakachokukitoa ila wakieka, lakini suala naweka wapi? Kuna kuweka hapa na kuna kuweka hapa. Nafikiri tumefahamu maana hapa na hapa. Uko na mimi hapa? Hakuna chochote utakachokukitoa ila wakieka. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema tuhakikishe tuweke kwake, kwa sababu usipoweka kwake bure. Ma indakum yanfad. Sikia, ma indakum yanfad. Wataka kubakia kiweke wapi? Wa ma indallahi, wa ma indallahi. Mbona mwaiogopa aya hii? Baqin. Ukikiweka kwa Mungu chabakia, hakiondoki. Sasa kwa Mungu uwe kwa hii huyu tu msikitini una basi kwa Mungu ni hapa msikitini, ngoja niweke shilingi 1000 hapa. Si hivyo. Kifanyie mambo yatamridhisha Allah. We mwenyewe jua ni yapi ndio utakiweka. Na subhanallah jamanini, huyu Mungu wetu kawaida Mtu hukiridhi kisokuwa chake, au sio? Wewe waweza kukiridhi chako? Yaani wewe una pesa zako ukaambia watoto wangu, watoto, hizi pesa ni za babenu, haki ya kunufaika nazo ni nani? Ni nyinyi, au sio? Naona akili zimeanza kuchoka kidogo. Wewe una pesa kama baba, ukawaita watoto wako, wanangu, umeziona hizi pesa? Hizi pesa ni za babenu, haki ya kuweza kuziinvest ni nyinyi, tumieni hizi pesa, zifanyieni kazi. Je, yakubalika kisaikolojia wewe urudi, watoto wangu, hizi pesa zangu naomba munikiridhi? Ufanyika? Pesa zako wewe umewaruhusu watoto wako kufanya nini? Banafi huko kuziinvest. Kisha wewe kweli utawaambia watoto wako, mi naomba katika hizi pesa zangu mufanye nini? Munikiridhi. Yawezekana? Sipati jibu. Ndio, sio? Yawezekana? Haiwezekani? Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu mtu hakiridhi chake. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, man dha alladhi yuqridu Allaha. Kwani hizi tulonazo zimetoka kwa na hii? Kuna mtu alokuwa nacho hakitoki kwa Mungu? Ainue mkono. Nene mimi. Uko mtu ambaye alopata chochote hakitoki kwa Mungu? Hatuhisi jawabu? Hakuna. Nijibuni basi ndo nijue kwamba kumbe umekuya benginapo. Lakini angalia Mwenyezi Mungu kwa kujitaka kujipendekeza kwetu sisi atuambia, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan. Kisha we Mungu ametukataza sisi kufanya riba, wakati mwingine atuambia fayudhaifahu lahu adhafan, mimi nitawalipa kwa riba, nyinyi msifanyeni kwa riba, lakini mkinikopesha mimi nitawalipa. Riba kwa watu wote ni haramu, ila kwa Mungu kumpa mja wake ni halali. Ndio tabia yake. Wewe hufai kumkopesha mtu ukapokea, lakini Mungu huwezi kumkopesha akulipe bila riba. Subhanallah. Kwa kuwa yeye ni Mungu. Kile ambacho kwenu nyinyi ni haramu, kwangu ndio lazima. Nyinyi mkikopeshana msiekeane interest, lakini mimi ukinikopesha lazima upokee na interest. Subhanallah. Jamani, kuna mapendekezo zaidi ya haya? Kuna raha zaidi ya hini? Na ndio akatuambia katika Qur'ani, waman yabkhal fa innama yabkhalu, humkoseshi yeye. Kwa hiyo usiponialika mimi itakuwa mimi hukunialika. Lakini kwa Mungu sikuwa ukiwa hukumpa utakuwa hukumpa yeye, hukujipa wewe. Mimi ndo sikujipa. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Vipi hali yako wakati unapotoa? Wafurahi, waona raha, wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa twakusudia kutoa sadaka, kusaidia, pamoja na kujua kwamba kile unachokitoa kitabakia na hicho unachokitumia kwa trip zako na safari zako ndo chaisha, hakina akiba ambayo kitabakia. Hakuna ambaye kwamba ameenda trip za kawaida ikawa ni nusu, yani kimebakia kwa Mwenyezi Mungu. La, we nenda, hukukatazwa, utakwenda zako kutembea leo na familia yako, kula pare mahala na familia yako, nenda. Lakini ni tofauti kile na utakachokukitoa kumsaidia mwenzako, kumuondoshea uzito mwenzako, kumlipia deni mwenzako, kumtibu mwenzako, ni tofauti. Suala, vipi wakati unaposikia azungumziwa Mwenyezi Mungu au unapotakwa wewe umzungumzie Mwenyezi Mungu? Bwana, hebu tuelezee kitu chochote kutoka na Mwenyezi Mungu. Haya, nenda kwa mashekhe story hizo. Mimi si shekhe bwana. Wewe si shekhe, hujui chochote yani kuhusu Mungu wewe, chochote huisi chochote. Mwambie mtu ataka kul Allahu ahad. Wajua kuna watu huyu hucha kuitwa Muislamu. Yaani wewe lao ukamrushia mtu bwana, leo nataka kwenye Facebook uandike tu, hebu jamanini naomba tutaje majina ya Mungu. Bwana utanifanya mtu wa tablighi mimi? Ha. Sasa tukufanye mtu wa nini?
Warege. Alhamdulillah. Yani yeye hucha. Na lao mtu akamwambia, bwana jana naona posti yako nzuri. Ipi? Ile jamanini, naomba tumshangilieni mtume kwa nguvu, tumswalieni. Mimi sijaposti posti hiyo. Mimi siposti posti hizo. Wewe posti zipi? Yani akinasibishwa na kheri hataki. Huona haya. Huona lao, sijasema lao, yani sijaamua mimi, lakini lao mtu akachapisha fulana akawa ameziandika hapa mbele, twampenda mtume. Wengine ukumwambia bwana hiyo itanishinda kuingia choni. Siku itanishinda kuingia choni, huona haya kuvaa. Kwani umeambiwa ukiingia choni lazima uingie nayo hiyo fulana? Vua. Choni wewe umeambiwa yafaa kuingia choni? Tupu tupu. Si utaingia peke yako? Vua. Lakini huona haya, atavaie fulana imeandikwa nampenda mtume. Wewe waite Waislamu kwenye zile matatu zake tuandike nyuma pale, andike nyuma, I'm proud to be a Muslim. Hawezi. Lakini utayari amwandike mwimbaji ambayo kwamba hunena maneno ya kumtukana Mungu pengine mwanzo mpaka mwisho. Nini? Ataonekana ni mlimwengu hawayua waimbaji. Mwambie mimi nitakuandikia bure, nampenda Sayyidina Abubakar, nampenda Sayyidina Umar, nampenda Sayyidina Uthman. Kwani matatu ikiandikwa ina la Mungu au ila na mtume ndio maana yake imekuwa nini? Msipande. Wewe utakuwa watembeza shiari ya dini, watembeza kitu ambacho mtu lao akikiona akikisoma tu nampenda mtume, wewe umepata thawabu ngapi? Lakini hela liandike neno pale au andike picha, mtu akimuona tu huko kukata kiuno, wewe umepata madhambi mangapi? Ni hayo. Wajua saa ingine kuna madhambi, mole mbwana anambia kuna madhambi mengine ya kipumbavu pumbavu. Nini maana ya kipumbavu? Maana yake hata huyui wewe mwenyewe hukustarehe, lakini wewe umepata madhambi. Sasa unapomshangilia mtu unaona huyu apenda kuteza uchi, ndio maana yake ndio umefanya nini? Yeye apenda kuteza uchi, wewe ndio umepata nini? Umepata madhambi kumsifu mtu kwa mabaya tu. Sasa ndio hayo madhambi ya kipumbavu upumbavu, maana yake ni madhambi hata hujui wewe umefanya dhambi gani mpaka ikawa namna hiyo. Lakini fikiria, lao pale umeandika, hebu sema neno hili Allah, ni thawabu ngapi wewe utazipata kwa watu kulitamka neno kama lile? Lakini matatu ikiandikwa vile itaambiwa hawa watu Waislamu wenye siasa halala. Jamanini, sisi kwa kuogopa tumekuwa hatuna uhuru. Sasa wewe uradhi uambiwe ni Muislamu huna siasa kali kwa kuandika watu ambao kwamba hawajamsujudia Mwenyezi Mungu. Hebu ukiandika mchezaji mpira ndo maana yake imekuwa ni? Na pengine wewe mwenye watatu licha kuuteza ule mpira hata kuupiga hauyui. Jamanini, sisi tunataka tu transparent, yani tuwe kitu reality, tusiwe kitu muzaiyafu. Ukiona noti hivi ukimpa bosi, samani hii pesa feki. Kuna kesho akhira jamanini, tusijipangie hesabu za duniani tu, tujipangie hesabu za kesho akhera. Tutakwenda vipi? Tutapokelewa vipi? Tumetuma vitu aina gani? Isikuwa mimi na wewe tutuma vitu vote tuvitumavyo havifai, havistahiki. Yataka tuma kitu una hakika nacho kwamba hichi ndicho chafaa na chastahiki na kina natija. Lakini angalia Mwenyezi Mungu atuambia kwamba kuna watu waqadimu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an, walifanya lakini walozifanya ilikuwa ni feki. Mwenyezi Mungu hakusema hawakufanya. Waqadimu ila ma amilu, Mungu aweka wazi, yani wakaziendea kwa zile walozifanya. Min amalin, ilikuwa ni amali, lakini kumbe amali zenyewe zilikuwa ni nini? Feki. Alipokuwa feki, fajalnahu haba'an manthura. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo hakikisha kile ukifanyacho, wakifanya kina kima gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja hapa ukimuuliza, Nani ataniruhusu nimuulize? Yeye mwenyewe niulize. Nitamsukumia bomu, lakini awe amekubali. Usiche sitokuuliza jambo ambalo kwamba ni kinyume na maumbile. Kuuliza jambo kisawa sawa, lakini uwe nani uko tayari nimuulize? Kila mmoja na zito zimeinamishwa. Nitachagua mimi sasa. Mfano mtu amekuuliza, mimi tauliza ni mtu ameulizwa na amejibu. Kweli wewe wampenda Mungu? Ah, nampenda sana. Mbona wamuasi? Binadamu, sawa. Kweli wewe mtukia shetani? Sana. Mbona mtui? Hapo sasa. Huku Mungu tumekukubalia kwamba mbona wamuasi, sema ni ubinadamu, si ndio? Shetani wewe wamtukia? Oh, number one, hakuna mtukiao kama mimi. Mbona wamtui? Utaniambia nini sasa? Kule kwa Mungu niliambia shetani, na kwa shetani kumtui niambia ni Mungu. Haiwezekani. Sasa kwa nini wakati tunaposema sisi twampenda Mungu twenda kinyume na atakayo? Wakati tunaposema twamtukia nani? Shetani, twenda sambamba na ayapendayo. Wangapi leo? Familia ngapi leo zimeteta? Familia ngapi zimekatana? Na wasema wao hawampendi nani? Shetani. Je, nyinyi hamumpendi shetani, mwampenda Mungu? Mungu aliambia mutete? Mungu aliambia mukatane? Mungu aliambia mutengane? Mungu aliambia mubaguane? Mumeyatoa wapi? Ambako Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kitu ambacho kwamba apenda, afurahi, aona raha, atuhusia saa zote ni kuwa na vita na shetani. Mungu hataki binadamu tuwe na vita ila na shetani. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu. Mungu ataka. Yani lao mtu akasema mi bana mimi na shetani wala hatuna zita, umekhalifu aya ya Mungu. Mtu yoyote kinena fulani ni adui yangu, ni mpaka utupe dalili ya uhakika kuwa wewe umeruhusiwa kuwa yeye na wewe ni adui, ila shetani. Shetani ukitangaza kwamba mimi sina zita na shetani, tutakwambia wewe umekhalifu nasi ya Qur'ani, na yatakao kukupata yatakuwa kama ya yule alokwenda hija, akifika wametoka zao Arafa, wamekuya Mina, jamaa akamwambia mwendo wao ndo kumpiga shetani. Mimi sina zita naye. Mwenye zita naye ende akampige. Bana, hii ni imewekwa ni sharia, si lazima uwe na zita na haya nifanya lolote. Kama nilikuwa na zita ningekuya Maka mimi. Sikia, angalia, wenye zita ni wale ambao kwamba hata hija hawai, senti wanazo, na mimi angalia, shetani wala hakunambia usende wala nakuya. Huyo anazita na mimi, mimi siendi kumpiga. Siku ya kwanza, siku ya pili amelala usiku, akaota shetani amemwilia. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana asante bwana, wewe ndio wenye ubinadamu, hivi ndio yatakikana. Kuna mambo ya racism bwana. Mi wale watu mmewafanya nini kama wale watu wa kwenu? Mimi na wao hata habari hatuulizani, hata lugha hatujuani mimi na wao. Wamenitukia huyo kunipiga mawe bure, mimi sikuwafanya lolote. Mimi nakushukuru. Sasa mimi nina zawadi nitaka kukupa. Usindizini hapo. Shetani amemwilia kwenye usindizini, amwambia mimi nina zawadi nitaka kukupa. Zawadi gani? Akamwambia mimi nitaka nikakuoneshe nyumba yako peponi. Peke mpaka nyumba yako peponi, lakini usitaje. Hii ni siri, kwa sababu kawaida hairuhusiwi watu kuingia peponi wakiwa bado wako duniani. Haya, shetani akamwambia turia hapa, mimi nitaruka na wewe. Yule bwana shika uzuri. Ha, bwana shika. Kishtuka uona uko upita kwenye mijumba tu. Kifika Murad, hili ndio jumba lako. Zuri sana. Kaingia kuna sasa wayua tena matunda kila aina, ule bwana akawa hubugia tu, hula tu. Sasa imefika wakati choo kimemshika. Peponi hakuna kuingia. Sasa bwana tangia wapi chooni? Amwambia huku hakuna, lakini kwa kuwa wewe ni mgeni wangu, mimi nitaweka mikono, ingia hapa haja. Na ule bwana amekula kisawasawa, na huku kumbe uve ihramu. Mwate atilie zitu. Meatilia zitu, ihramu haiangaliliki. Sasa jamaa kule usindizini usikia harufu. Basi sasa jamaa muamsha, hey, fulani, Murad, Murad. Ni wewe. Ngoja niko peponi huko. Pepo gani wewe tuatilia zitu hapa? Hakuketiki kwenye hema. Ule bwana akishtuka amekwenda kuangata mabloki, majiwe makubwa. Unani? Atanitambua shetani, ana adabu kiasi hichi. Hii kiswa hichi kina mazingatio ya gani? Hii ni natija ya kumtii shetani ukiwa duniani. Uchache wake atakufanya unye kitandani. Na hayo sahali. Hayo sahali. Lakini kuna uovu zaidi ambao ni kesho. Twampenda Mwenyezi Mungu, tufanye ni bidii tumtii. Twamtukia shetani, tufanye ni bidii tufanye nini? Tumuasi. Maasi yamekatazwa ila kwa shetani. Taa imeamrishwa ila kwa shetani. Hivi vitu viwili. Mwanadamu lazima atii, ila shetani hufai. Mwanadamu hatakiwi amuasi, ila shetani atakiwa tumuasi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'aha wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Naona leo